Hatua ya mkuu wa mkoa huo kumsimamisha kazi mkandarasi anayejenga mradi wa Mkwajuni inafuatiwa habari iliyorushwa kuhusu ucheleweshwaji wa mradi huo unavyoathiri shughuli za wananchi katika upatikanaji wa maji.
Upatikanaji wa maji hapa kwa kweli ni shida, maji safi na salama hatuna. Walitangaza kwamba watatutengenezea mabomba ya mitaani, nashangaa mpaka leo bado mabomba, japokuwa wameweka mabomba ila maji bado hajapita.
Upatikanaji wa maji hapa mjini kwa kweli upatikanaji wake ni mgumu sana, kwa sababu bomba zenyewe hamna, maji mpaka uende mtoni huko.
Malalamiko ambayo yalisababisha kumulika kwa meneja wa wakala wa maji vijijini, yani RUWASA, wilayani Songwe, kutaka kujua kulikoni maji hayapatikani.
Of course changamoto iliyopo ni kwamba mkandarasi ana kasi ndogo ya utekelezaji. Mimi nilichokifanya nimemwandikia bosi wangu wa mkoa kwa maana ya kumwambia kwamba nina lengo la kutaka kuvunja huu mkataba wa mkandarasi.
Malalamiko hayo yakatua mezani kwa brigadia mstaafu Nicodemus Mwangela, ambaye hakusita kwenda kuukagua mradi huo na kutoa uamuzi.
Huyu mkandarasi amepewa mradi huu miaka 2 iliyopita na ameuchelewesha sana. Amechelewesha huduma hii muhimu kwenye mji huu ambao ni makao makuu ya halmashauri ya Songwe. Kwa hiyo mimi nimeamua na nimewaelekeza watu wa RUWASA kwamba wamfute mkandarasi huyu, na kama na miradi mingine ndani ya halmashauri hii au kwenye mkoa wa Songwe anyang'anywe miradi hiyo kwa sababu ameonekana yeye sio mwaminifu.
Nimemtafuta mkandarasi wa Fabec Investment, Mhandisi Elias Mnyera, kwa njia ya simu anayesimamia mradi huo, kutaka kujua amepokeaje maamuzi ya mkuu wa mkoa.
Dada, unasikia? Tena huo muda sasa hivi niko busy.